Elekea katika masuala ya afya, ambapo siku chache baada ya jaribio la mpango wa afya kwa wote kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta mjini Kisumu, kuna baadhi ya Wakenya ambao hawajapata nafasi ya kufurahia bima hiyo. Ukosefu wa dawa unazidi kukithiri katika baadhi ya hospitali za umma na kuwa changamoto kuu katika kufaulu kwa mpango huo ulionuiwa kuleta afueni kwa Wakenya. Raquel Muigai anaarifu zaidi.
Mpango huo wa afya kwa wote UHC tayari umekumbwa na vizingiti na kuzua hofu kwa baadhi ya Wakenya waliokuwa na imani ya kupata afya bora baada ya kuhangaika kwa miaka kutokana na gharama ya juu ya kupata matibabu. Ukosefu wa dawa katika baadhi ya hospitali za umma ukiendelea kushuhudiwa katika baadhi ya kaunti zilizochaguliwa kwa jaribio la mpango huo.
Nilikuwa ninaenda kutibiwa, nikaenda nikapimwa na results zikitoka, tukaambiwa twende tukachukue ndawa na tukakuta hakuna.
Angela Mutua alifika katika hospitali ya Machakos Level 5 akiwa na matumaini ya kutotumia fedha zozote kwa matibabu yake. Hata hivyo, alilazimika kutoa shilingi 1130 kununua dawa alizohitaji, hali hii ikiwa tofauti na ahadi iliyotolewa. Na katika kaunti ya Nyeri mambo si tofauti, licha ya shilingi milioni 390 kutengwa na serikali ya kaunti kwa minajili ya kununua dawa kutoka mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA.
Hilo jambo waweze kuliangalia sana, sababu sio vizuri unakuja hapa, hii ni hospitali ya serikali, alafu unaambiwa hakuna hii, hakuna hii.
Ukosefu wa dawa katika baadhi ya hospitali kuu za umma sio jambo geni humu nchini. Hata hivyo, kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Daktari John Manjari, hospitali za level 4 na level 5 katika kaunti ya Machakos zilikuwa tayari zimepokea dawa. Kaunti ya Nyeri hata hivyo ikitarajia kupata nyongeza kuanzia hapo kesho. Jukumu la KEMSA ni kuhakikisha kuwa kaunti zitapokea dawa kulingana na mahitaji yake, kuzuia kuharibika kwa baadhi ya dawa hizo. Kati ya zile shilingi bilioni 1.7 zilizokuwa zimetengewa usambazaji wa dawa katika kaunti 4 zitakazohusika kwenye jaribio hilo, shilingi milioni 90 na 31 tayari zimeingia KEMSA na zinatarajiwa kutumika kwa shughuli hiyo kwa miezi 6 ifuatayo. Na iwapo kila kitu kitakuwa shwari, basi Wakenya wengi wataondolewa mzigo wa kugharamia matibabu yao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.